Ambiwa tu ya meeting, kuna mtu yeyote ana supposed kuingia hapa.
Akina Yahe walifika hapa angaa wapate huduma kutoka kwa wizara ya ardhi, lakini azma zao zilizimwa na walinda usalama waliowapasha habari kwamba kwa sasa huduma hizo zimesitishwa kwa muda, hali iliyoibua cheche hizi.
We have removed all the files. Sasa hata ukiingia faili yako itapatikana wapi?
Hata zingine zilipotea kitambo, tulikuwa tunakuja kuangalia tu.
But ndio hizo tunatafuta. We are looking for the ones which have been missing.
I wish somebody anaweza kufanya kazi ile inatakiwa kufanya.
Ziko kumeletwa cashews wengi sana.
Kisa na maana ya hayo ni ilani hii iliyotolewa na waziri wa ardhi Charity Ngilu kwamba kwa muda wa siku 10 wizara yake haitatoa huduma zozote kwa umma, kwani imeanza taratibu za kusafisha uozo uliozagaa katika wizara hiyo.
It might be very inconvenient for many people. It might as well happen so that we can actually sort out the mess that we have here and eventually be able to serve people efficiently, effectively, and more professionally.
Ziara yetu ndani ya afisi ya wizara hiyo ilionyesha shughuli chungu nzima, huku faili zilizorundikwa zikisheheni kila mahali.
By the end of the week, we will have done so. By next week, we'll start keying them in. And we'll have put the CCTVs, as I said, the biometric doors, and all the security measures that we need to take.
Lakini kwa tume ya ardhi nchini, shughuli ya Ngilu ni ya kupaka mbwa rangi.
Land reform is not about arranging files. Until people begin to look at land reform within the larger perspective. If you reduce land reform to arranging files, then we have lost it.
Lililowatia hamaki makamishna wa tume ya ardhi ni hatua ya waziri Ngilu kutowahusisha katika shughuli hiyo.
Since when the CS was appointed, she's been running side shows all along, interfering our work. So questioning what we've been doing by her creating parallel systems, parallel functions, the one you're doing, and then she's asking what have you been doing, is a relevant question.
I would like to work, as I said, with our sister National Land Commission, but first, certainly, since they have taken this matter to court, let me move on. Once the court decides, then I'll know what they have been told they need to do.
Tume ya ardhi sasa imemwonya waziri Ngilu asidhubutu kuingilia faili walio nazo.
What she should know is that we have no problem to her doing that within her registries, but the records registry of the commission is out of bounds to the CS.
Kwa sasa ni kusubiri tu kuona jinsi mambo yatakavyokuwa, huku uamuzi wa mahakama kuhusu majukumu za wizara ya ardhi na tume ya ardhi ikisubiriwa. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.